Ripoti hii ni kutoka mkoani Tabora ambapo mkuu wa wilaya ya Tabora Daktari Yahaya Nawanda amenyanyulia sauti mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Tabora TUWASA kuhakikisha sasa kero ya maji ambayo imekuwepo kwa baadhi ya wananchi katika maeneo ya makazi yao inamalizika kabisa. Na hii ni kutokana na kutekelezwa kwa mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria, ambapo amesema haoni sababu ya huduma ya maji kuwa kikwazo kwa wananchi.
Lengo la serikali ambayo inaongozwa na mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha tunatatua tatizo au kero za wananchi. Kero mojawapo ambayo inawagusa wananchi ni maji. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba na kuwataka pia kuangalia kwa mapana na kwa ujumla na kwa uwezo wenu wote kuhakikisha tunatatua kero hii.
Kimsingi kuna mambo mengi ambayo yameongelewa na mkuu wa wilaya, lakini amesisitiza namna gani mamlaka imejipanga kuondoa changamoto ya maji kwa wananchi katika maeneo yake yote. Kimsingi sasa hivi mamlaka yetu imeendelea kuondoa hii changamoto kwa kiasi kikubwa, na mradi mkubwa ambao umetekelezwa wa kuleta maji kutoka Ziwa Victoria umesaidia sana kuleta maji ya kutosha, lakini vile vile umesaidia pia kuongeza usambazaji wa mabomba kwa takriban kilomita 500 zimeweza kuwekwa mabomba mapya. Inawezekana isiwe zimefika maeneo yote, lakini bado tuna jitihada za makusudi za kuhakikisha kwamba kila tunapopata fedha aidha ya ndani au fedha kutoka serikalini, tunaendelea kupeleka maji kwenye maeneo yale ambayo bado hajapata huduma ya maji.
DC Nawanda akiwa katika eneo hili la ofisi ya TUWASA wakati alipoalikwa kuzindua baraza la tano la watumishi wa mamlaka hiyo, pia amewanyoshea kidole watumishi wote wa umma katika wilaya ya Tabora ambao wamekuwa wakikiuka misingi ya nidhamu na maadili ya kazi kwa kukejeli wananchi pindi wanapowafikia kwa ajili ya kutaka huduma.
Hivyo napenda kutumia fursa hii kuwataka kila mmoja wetu hapa aliyopo na watumishi wote wa umma katika wilaya ya Tabora kubeba jukumu la kuhakikisha kuwa maadili na nidhamu ya utendaji kazi kama chachu ya kuongeza ufanisi wa utendaji kazi unazingatiwa katika utendaji wa kazi wa kila siku.
Hii ni Wasafi Media na ripoti hii ni kutoka mkoani Tabora. Jina langu ni Ali Kasheshi.